Mambo yanaenda sawa sawa, eh? Okay.
Misikhu, any representative of Misikhu here? Played on Sunday. Make
Tournament, hata wakati tunafikiria utalemewa, umeipiga, and every time you are making it bigger. You are one in a few wale ambao watakuwa na uwezo wa kuongea na partners, kuongea na marafiki na afikirie watu wake wa nyumbani. So kwa hiyo Bwana Waziri, nakushukuru sana. Inafika mahali ambapo inaitwa payback time, eh? Payback time. Kwa kiasi fulani mpira ilikuwa imeharibika, ilikuwa imeharibiwa. Ukishindwa utakuwa umeshindwa, si ati umeshindwa tena uko na another surviving chance. So we cheza all the matches you are supposed to play, garner enough points, ubaki kwa league. If you don't get enough points, uteremuke. Mwenye amepata enough points kwa NSL apande. I know there have been issues kwa Bungoma County tangu nilipotoka, there were issues hapa na pale, but I'm happy wale wenye wako hapo tumeweza kuzungumza na mambo imetulia, the dust has now settled. Unajua sometimes you can get a position, ukifikiria sasa umeshinda ama umefaulu, unapata ndio challenges zimeanza. So kama uko tayari hauko prepared kwa hizo challenges, then vitu kama hizo zinatokea. Sifanye nini? Sifaidike kifedha, material, mipira, uniform, si ndio? So we are going to encourage. But kitu tunasema, don't play any tournament for the sake of playing. Wacha wale wanataka ku organize tournaments wafuate zile sheria zimewekwa na FKF. Tuko na FKF kwa sub counties, tuko na FKF kwa county na tuko na FKF kwa region. So please make sure mtu yote akikwambia kuna tournament, swali ni kwamba FKF inajua. Any cash awards you deposit with FKF first before the tournament starts. Then ikifika siku ya final tunakuandikia check, tunakupea wewe una handover. Because I'm not saying yours has been okay, but we have some sponsors who are very tricky, and they don't want to work with FKF. They don't want to respect FKF. We are elected. Governor anatuunganisha sisi wote. So kama anataka kutumia constituency yetu, lazima to consult. Na inaenda kuwa hivyo, we are going to enforce that moving forward, and I'm very sure we shall never regret. Mambo ingine ya kuleta furugu hapa na pale, I think football vile the direction inachukua saa hii, hata mambo ya hooliganism ile kupigana kwa uwanja utatafutwa mpaka kwa nyumba. Mnaona hata jana for the first time Shabana ilifungwa nyumbani and there was no problem, kwa sababu ya zile structures zimewekwa in place, na hizo structures zinakuja mpaka chini. Kwa niaba ya wanakandanda wa mkoa wa Magharibi, nipashe zile risala za rambirambi kwa jamii na Wakenya wote, kwa sababu for sure tumepoteza shabiki number 1 Kenya. Huyu wa mpira, nakumbuka hata last time tukiwa naye kwa game ya Gambia, tulikuwa tumekaa naye pale kwa presidential lodge. Alikuwa very much disappointed. Hata half time akasema vijana wametulet down, akatoka akaenda. So for sure Kenyan football soccer has lost. Na huyu hata kwa upande mwingine tulikuwa tunaomba labda angekuwa president, mpira Kenya ingekuwa imebadilika kitambo.
Kawaida yetu pale Sportive hatunanga maneno. What I can say is vile Mlunda amesema, let's support our people. Mambo na sports, let's support it. Tutoe siasa kwa mpira, ama sivyo? Tournament ya Waziri ilianza kama mchezo pale kwa Mkuyu pale DB, imegrow na imegrow, people you can say. Tukitoa siasa ndani, we will go far. What I want to urge the larger community of Webuye and Bungoma. Let's be one people. Anze kuja kuform mikutano ya kutaka kuua ile kitu mtu anafanya. Sawa guys? Sina mambo mengi. Na kile kitu nataka kusema leo iko roho yangu. Kama Webuye Sportive, we promoted, tunacheza Division 1. Na tunacheza na mandugu zetu wa Compel FC. Na hii nataka kila mtu aichukulie kwa maanani. Yaani sasa mara hii sio ndio, sio ndio ama sio la. Lazima timu moja Webuye iende NSL. Hii itafanyika kwa sababu gani? When we become one people na tuache siasa. Mvua inyeshe ikose kunyesha, Compel ama Sportive. Yaani wamesema ni timu moja ya kwanza inaenda, si ndio? Alafu Mungu nani nani? Tena hawa jamaa wametoka pool moja tuna Compel. So what do we do? Let's hold each other. We make sure one of our own anaenda NSL. Tuache vitu mingi na let's talk to our people. Tuache siasa. Let's just promote football.
Manake kwa miaka 6 nimekuwa nikizungumza hapa time and time and time again, lakini ningependa kusema I'm grateful. Mwanzo ni kwa Mungu kwa sababu tulianza na kupeana jerseys kama awards, sasa hii tuko kwa laki 100. Mungu ni mwema, sio mwema. Na vile watu wameongea hapa, mandugu zangu wakubwa kama kina Mike Bera, it is high time we support our own. Na mimi kama Salim Waziri, manake watu wamesema sijaisema publicly, pia hapa nataka kuisema 2027 nitakuwa, naomba Mungu nitakuwa MCA Matulo Ward, kwa sababu too many times watu wananipigia hapa simu wananiambia kama kina Philip wamekosa 2500 ya kwenda kuona fixture na mko na viongozi. Hiyo kitu huwa inanivunja moyo sana. So kwa sababu nikasema the buck has to stop with us. Mimi nikisema nataka kusaidia, I have to be on that table where decisions are being made. Ukweli uongo? So that nimechoka, sijali mimi kama timu inatoka, I don't want to be an MCA for fame reasons. Mimi I think hapa Webuye town watu wananijua enough. It is because I want to help people who are playing the game that made me who I am today. Si ukweli hiyo? Hata kama timu inatoka Bukembe, inatoka wapi, nitakuwa na make sure nawasaidia. Alafu mwaka huu tunataka kufanya vitu tofauti kidogo. Tutaanza na tarehe 18, 19 hapa Webuye Town, and then tarehe 21, 22 tutakuwa pale Ndura Sports Complex for Trans Nzoia County Edition. Alafu tarehe 4 na tarehe 5 tutakuwa Matete Stadium for the Kakamega County Edition, and then tutafunga kazi na tarehe 18, 19 mwezi Novemba katika uwanja wa Huruma Grounds mjini Eldoret. So it's not just a tournament ya Webuye, it has gone above and beyond. Na pia tunapenda kusema kwamba kwa wale ambao mna familia, I'm speaking here on behalf of the tournament itself. Kwa wale ambao mna familia, tarehe 24, mtu ameniuliza swali. Kama ni knockout inachezwa aje? Mwaka huu tumeifanya tena tofauti. Tumetoa timu 8. The 8 teams that actually started this tournament. We are talking about Webuye Sportive, Compel. We are talking about teams like Flyover, Malaya FC. Tumewaweka tarehe 16, 17 Disemba, wakati ambapo watakuwa na join, wakati ambapo watakuwa wanacheza the knockout phases. So from these knockouts that are starting this Saturday, tutakuwa tuna pick, and here is a catch ndugu yangu, so kila mtu lazima kaze mishipi. Tutakuwa tuna pick the top 2 teams from the 4 towns that will make it 8 teams that will join the 8 top seeds in the last 16. Mmenielewa hapo? Watu wamekuwa wakiuliza hiyo swali, so I hope leo nimejibu hiyo swali. Alafu la mwisho zaidi, ningependa kushukuru familia yangu ikiongozwa na ndugu yangu mdogo pale, ana shida ya macho, anaitwa Omari Waziri. Wamesimama na mimi tangu tournament ilianza, ni hao wamepigana na maanake tumefika ambapo tuliko leo, na tunasema kwamba pia ni kudra za Mwenyezi Mungu, maanake bila yeye hakuna sisi, na pia bila nyinyi teams ambazo zina perform every time at the Waziri 1X Cup, hatungeweza kufika hapa. So lakini pia ningependa kuintroduce just this, waseme asante ama waseme salamu zao, kwamba nilisema kwamba for the game that, as I've said, made me who I am today. Tulienda mjini kutafuta na ile kidogo tukapata, Tukasema turegeshe mkono kwa jamii, nikasema I have to change the way the game is being done in the entirety of Bungoma County. So ndo manake nikaanza, lakini cha muhimu ilikuwa mapenzi ya mzee. He's a man who loved the game, he's a man who loved the people. He was a true man, a man of his word, na pia alipenda kabumbu sana. To understand the team that is here in the tournament is called Muslim FC. He intertwined the name by himself. Ilikuwa timu yake, ameketi pale chini ya mti akasema kama hiyo tournament haina timu ambayo yeye ametaja jina, tournament isichezwe. Na so tukasema kukuwe na timu inaitwa Muslim FC, na hiyo ilikuwa timu ya mzee. So ni hiyo ilikuwa inspiration. Ni kwamba kila mwaka, and people like Robinson here can attest to it, we have been giving kits consistently. Hakuna mwaka. Kuna timu hapa najua Robinson ako na kits za Waziri Super Cup zaidi ya 4. Kweli uongo? So as far as equipments are concerned and kitting teams, I think I've done more than our leaders. So we have done more as a team, we have done more as a committee and as an entity of Waziri Super Cup. So ningependa kusema as a team, we have done so much to make sure that teams every season, naona Mituku United wanacheza na jazi za Waziri Super Cup kwa game zao za ligi. It's commendable, and that is the one thing that we find pride in. And pia the idea that mtu kama Collins Sichenje anaweza kuja in the tournament akuwe attacked na mchezaji kutoka tackled with a mchezaji from Bukembe FC. 36, tukiongeza timu za kina dada 8 zitakuwa 36 in total, na pia tunafanya football, rugby and basketball. So in its entirety or totality tunaenda kufanya timu 56 ukiongeza hizo disciplines zingine. So it is going to be football, rugby and basketball, but now basketball and rugby zitaanza katika awamu ya pili ya Waziri 1X Cup awamu ya 6. Ukiongelea awards tunafanya 100,000 for number 1, tunafanya 70,000 for number 2, na tunafanya 50,000 for number 3. And also from the quarterfinals, all the ladies teams and the men's teams will be kitted, 16 pieces each plus goalkeeper's jersey. And then pia mwaka huu hatujasahau all the MVPs, coach of the tournament, player of the tournament, you name it, all of them will be awarded, and there'll also be cash prizes, and they'll also be receiving gift hampers from Steam Energy Drink. And ku kit all the ladies teams, na pia kwa zile teams ambazo zitakuwa zina participate kama Super Eagles, nimeona Madam Rose yuko hapa. Ningependa kusema we shall be giving all the ladies teams football boots. So ningependa if your team will be participating, so that is also our extra contribution. Apart from giving them jerseys, tunaenda kupatia timu za wanadada football boots. Vijana wetu na early teen pregnancy. Ni kwamba mimi ndo manake pia nikasema tukaanza tournament, manake all these things come as a way of being idle. So iwapo watakuwa pale uwanjani, people are engaged in doing the right thing as far as the societal upbringing is concerned, tukasema kwamba inabidi wawe pale uwanjani. So they say an idle mind is a devil's workshop. As much as they are there, hawatakuwa na hiyo extra time ya kufanya non extracurricular activities. Na pia ndio maana tumesema tarehe 24 tutakuwa pale uwanjani na madaktari ama counselors ambao watakuwa na advice vijana wetu about drug abuse and also early teen pregnancies.